What is the problem so far? Nataka barabara hii ikamilike mapema. Hii barabara iko TANROADS, lakini barabara hii iko kwenye kipande cha Dar es Salaam. Sitamchekea mkandarasi wa aina yoyote. Yaani mimi siwezi nikaonekana ni mtu wa kawaida kawaida tunapokuja kusimamia hii miradi. These guys lazima wawajibike vizuri. What is the problem so far ya kutekeleza na kukamilisha hii barabara? Hii si mpaka pale Mlimani City.
Yes.
Tatizo ni nini? Atuambie. Mweleze wewe mwenyewe.
What's the problem in implementation? Because as what is it is now, the progress is very slow.
Maana mimi naweza nikatumia makofi sasa badala ya Kiingereza.
Progress is very slow. The progress to date is 47% versus 50, 55. And as you can see, we don't have major activities as of now.
Construction in the city center is quite different from the bush.
Construction what?
Constructions in the city center is quite different from the bush.
In city center.
Yeah.
When you signed the contract, weren't you
Yeah, we know that. And it's good to see you again because last time you was here, since I think I remember your first trip. And since the first trip, we have a big improvement and we did a lot.
Which improvement?
So many construction. I mean, from that time, I think was around 10, 15%.
Yuko asilimia ngapi kwa sasa?
Asilimia 47.
Yes.
Asilimia 47.
Yes.
Ya ikilinganishwa na asilimia 65.
Na barabara ambayo alitakiwa kuwa amekusha barabara ambayo alikuwa anatakiwa awe amekusha imaliza mwaka jana mwezi wa 5 au mwaka jana mwezi wa ngapi? Alitakiwa kutukabidhi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu ya kumkubali kumwongezea muda, ratiba, mpango kazi ana review. Kwa hiyo kutokana na mpango kazi huu ambao wameureview, sasa hivi alitakiwa wamefikia asilimia 65, lakini mpaka sasa hivi yuko asilimia 47.
Ndio. Mpaka saizi yuko asilimia? Ndio nataka hiyo difference ya asilimia. Kwa nini?
12. Why do you have a slippage of 12%? Because the current progress, overall progress now is 47 by end of January.
Construction in the city center is quite different from the bush because we have other projects in Tanzania, in other regions. I mean, because here is Dar es Salaam, so many, so many.
Why can't you tender different projects at the bush and you tendered here?
No, I mean, we can do it here. Just some relocation works of vitalities is a big challenge.
Now, brother, listen. Brother, listen.
Yeah.
I want you to finish this project as soon as possible.
Sure.
Work day and night.
Okay. We can make that.
Work day and night.
We can do that. Yeah, 24 hours.
Mshauri yuko wapi? Mshauri yuko wapi? Mshauri, wewe unaona hii hali iko sawa? Na wewe ni mshauri.
I cannot
You cannot speak Swahili, that's why you are doing these issues ambazo ziko za kijingajinga. Sasa wewe unafanya mikataba ya Kiswahili alafu unashindwa kuongea Kiswahili.
He's a Zimbabwean, so
Mpe mic. What's your problem?
Yeah, the focus.
You were supposed to, walitakiwa kuwa na asilimia ngapi? Since.
65.